Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi al-barr al-jawad alladhi jallat ni'amuhu 'an al-ikhsa'i bil-i'dad, khaliq al-lutf wal-irshad, al-hadi ila sabil ar-rashad, الموفق بكرمه لطرق السداد، الذي كرم هذه الأمة زادها الله شرفا بالاعتناء بقيام ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، حفظا له على تكرر العصور والآباد. ونصب كذلك جهابذا من الحفاظ النقاد، وجعلهم دائبين في إيضاح ذلك في جميع الأزمان والبلاد، باذلين وسعهم مستفرغين جهدهم في ذلك في جماعات وآحاد، مستمرين على ذلك متابعين في الجهد والاجتهاد. أحمده أبلغ الحمد وأكمله وأزكاه وأشمله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله المصطفى بتعميم دعوته ورسالاته، المفضل على الأولين والآخرين في بريته، المشرف على العالمين قاطبة بشمول شفاعته، المخصوص بتأييد ملته وسماحة شريعته، المكرم بتوفيق أمته للمبالغة في إيضاح منهاجه وطريقته والقيام بتبليغ ما أرسل به إلى أمته، صلوات الله وسلامه عليه وعلى إخوانه من النبيين وآل كل وسائر الصالحين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, shukrani zinastahiki kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aloijalia dini yetu kutubaini kuwa ndiyo dini ambayo imebainisha kila jambo katika mahitaji ya maisha yetu. Kila sifa njema zastahiki kwake Allah aliyemfunulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfanya kuwa ni mwongozi wa umma wetu huu na mwalimu wetu mbora kwa yote aliyoyapeleka yaweze kuwa ni maslahi katika maisha yetu. Amesema Mola wetu mtukufu, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kutufunulia katika kitabu chake kitukufu kwa maelezo ya kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo limeachwa. Amesema katika aya hii, na tumeteremsha kitabu cha Qur'an kielezacho kila kitu na ni uongofu na rehma na muna habari za furaha kwa Waislamu. Ndugu zangu katika Uislamu, tunaishi katika zama zilizoenewa na uzushi na upotofu. Jamii ya wale ambao si Waislamu Wamefanikiwa kutuvisha mila na desturi zao. Jamii ambayo haifuati sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimelazimisha kufuatwa mila na desturi ambazo tayari zimeharibu yale mazuri ambayo yameletwa katika sheria na mfumo kamili wa maisha alotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumevaa mila hizo, tumevaa desturi hizo, na tukawafanya wao kwamba ndio walimu wetu, kinyume na yale yaliyoteremshwa na Mola wetu mtukufu kwa mwalimu wetu mwadilifu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzivaa mila zao na desturi zao, tunashindwa kupata hewa sahihi, tunashindwa kustarehe na yale yenye ladha katika dini yetu, tunashindwa kuathirika na mwenendo mwema wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yetu mengi sasa yameingiwa na dosari, yanaharibika. Leo ndugu zangu Waislamu, napenda kushirikiana nanyi katika mfululizo wa silsila ambazo tutaweza kuzitanguliza kwenu juu ya suala la uzazi wa mpango, kwani suala la kupanga kizazi halikuachwa mikononi mwa wale wasiofuata mfumo wa Kiislamu. Ni jambo ambalo limeelezwa katika dini yetu kwa usahihi mkuu, kwa usahihi mzuri, kwa yale ambayo hayataweza kututia katika mifumo ya kuleta madhara katika nafsi zetu na miili yetu. Lakini tumewapa nafasi wale ambao hawakusoma yale ambayo yameelezwa katika dini yetu, na wao kwa sababu ya sisi kujenga imani kwao wametufanya kutupoteza, kukoroga imani yetu, kututia shaka katika yale yaliyosemwa kuwa ni katika kazi za Mola Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Tukubali sisi Waislamu kwamba hatuna uwezo wala ujanja wala nguvu za kupanga kizazi, kwani hili ni jambo ambalo analitawalia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajaribu katika mazungumzo yetu kueleza na kuelekezana yale ambayo wanazuoni wetu wameyazungumza katika suala la kupanga kizazi. Dhamira yake kutaka mtoto anyonyeshwe kwa kipindi hicho cha miaka miwili, kuweza kumpatia mtoto faida ya maziwa kwa maendeleo ya afya yake, ili nyoyo zetu zisiharibiwe kuonekana kwamba jambo hili kama vile kwamba Uislamu umeliweka nyuma na umelisahau, hali ya kuwa tunaisoma aya na tunaelezwa katika aya hiyo yale ambayo ametufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyataka tuyatekeleze. Idh qal walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radaa, na wale wazazi wanyonyeshe watoto wao kwa miaka miwili, wale watakaopenda kufanya hivyo. Sasa jambo hili imechukuliwa kama fursa tunaoshawishiwa na wale wasiokuwa Waislamu katika utekelezaji wao wa sera za uzazi wa mpango. Na kwa bahati mbaya wako wanazuoni ambao wanashirikiana nao kuwaeleza kwamba aya hii imetutaka sisi tuwanyonyeshe watoto miaka miwili. Ukipiga hesabu na ule wakati wa kubeba ujauzito, inachukuliwa kwamba mtu asiweze kupata kizazi chingine ndani ya miaka mitatu au minne, kinyume na dhamira ya Uislamu, kinyume na utaratibu wa Uislamu, kinyume na imani ambayo inaonyesha katika dini yetu kwamba suala la ndoa ni kwa ajili ya kupatikana kizazi, na si suala ambalo liko katika mikono yetu wala mamlaka yetu wala maamuzi yetu. Sisi tunafanya kwa mujibu wa dasturi za mila na desturi alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo wakati wote tunasema yale aliyoyasema hayawezekani kwamba hayana maslahi kwetu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yeye hatekelezi wala hasemi kile ambacho kina matashi ya nafsi yake. Yote anayoyasema ni wahi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema tanakahu takthuru, oweni ili muweze kuongezeka, fa inni ubahi bikumul umam yawm alqiyama, ipate kujifaharisha kesho kwa kuwa na umma mkubwa siku ya Kiyama. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojaalia sheria ya ndoa ni kwa sababu ya kupatikana ongezeko la viumbe binadamu katika ulimwengu huu. Na tunaweza tukasema kwa ujumla wake mada ya shahwa imeingizwa katika viumbe hai kwa ajili ya kupatikana ongezeko katika zile aina zao zote. Nasi binadamu tumeumbwa na mada hiyo tukiwa wanaume na wanawake. Lengo kuu kwa matamanio hayo ya mwili yaliyowekwa ni kubakiza kizazi cha binadamu. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatekeleza hayo kwa vitendo na akatolea motisha, akayaondolea vikwazo na kuwataka Waislamu walifanye jambo hilo kwa aina zote za wepesi, ili tu iwe kila aliyomiliki kiasi cha uwezo atekeleze sunna hiyo ya ndoa. Amesema kwa kauli yake, ya maashara shabab, enyi mulio katika umri wa ujana, man istataa minkumul baa, yule atakayetimiza kupata uwezo wa mahari, falyatazawwaj, na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, hilo ndilo ambalo litampelekea kuinamisha macho yake, wa ahsanu lilfarj, na ndiyo jambo jema atakavyoweza kuitunza tupu yake. Ya ahbab alkiram wa ikhwa alkhalis, fi dini al-Islam. Ndoa ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote. Amehimiza kuwa hayo yatambulike kuwa ni ibada yenye malipo na inayomuingiza Muislamu katika mapenzi ya Mola mtukufu na inamuingiza katika mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani mwenye kuoa anakuwa katika dhamana za Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa katika mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ya yote hayo ni jengo la mwanzo katika kujenga ukoo, kupatikana kwa watoto, kuimarishwa kwa maisha, kuukuza umma, kuujengea nguvu zake, kwani watoto ndio tegemeo la kuimarika maendeleo ya umma kwa ujumla wake. Watoto ni uti wa mgongo kwa wazazi na taifa. Watoto ni burudisho la mzazi na ndio jengo kubwa la kuimarisha nguvu za taifa lao. Watoto ni faraja ya walimwengu na ulimwengu wote. Watoto ni himaya kwa wale maadui wa jamii na ndio watakaotawala baada ya wale waliopo katika kazi ya kuwalea wao. Hivi watoto wakati wote tunawahesabu kwamba ndio walezi wa jamii iliyopo na ile itakayofuata baada ya wazee kutangulia katika maisha ya akhira. Ibadallah, suala la kizazi kutokea kupandikizwa mbegu kutoka katika yale maumbile yaliyowekwa na kutengenezwa hayo na Mola mtukufu, hulelewa katika fuko la rehma katika tumbo la wanawake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na likuonyesha miujiza yake. Kizazi sio kwa kueleza tu ulimwengu kujawa na watu au viumbe, lakini ni kuonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuonyesha ufalme wake, ni kuonyesha kadari yake katika yale aliyoyaumba na kuuendesha ulimwengu wake huu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekilea kizazi tokea siku ya mbegu zilipofungana katika tumbo la mama mpaka siku ya kujifungua. Ndiye anayesimamia makuzi mpaka kufikia hatua ya kujitegemea, kwani yeye ndiye mtoa riziki. Kila anayekuja ameshamwandalia riziki zake, ajali yake na utaratibu wote wa maisha yake, mahitaji yake na kila litakaloweza kuweza nafsi ile iliyokuja katika ulimwengu huu kuwa ni dhamana kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji yake yote. Hilo halina shaka wala halipelekei ufakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mola mtukufu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbieni katika nafsi zenu asli moja na akaumba katika nafsi hiyo mwanamke na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutoka katika wawili hao. Na mcheni Mwenyezi Mungu Mtukufu ambaye kwake mnaombana na mnatazamana katika arham, katika ujamaa wenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu na anayajua yote mnayoyafanya. Kwa kudhihiri miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu wanayathibitisha hayo ili iweze kuonekana na kufahamika yale yanayosemwa katika Qur'ani kuwa ni ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hayakuwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni uteremsho aliokuwa anaupokea kutoka kwa Mola wake. Njia ya kizazi nayo inajenga imani thabiti kwa hoja juu ya upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kudhihiri nguvu zake, kudra na uwezo na ujuzi wake. Amesema Mola mtukufu, walladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa famarrat bihi falamma athqalat da'u Allah rabbuhuma la'in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yeye ndiye aliyekuumbieni, ndiye aliyekuumbieni kutoka katika nafsi moja, na katika nafsi hiyo amewaumba wake zenu ili apate mume utulivu kwake, na mke anapoingiliwa naye hushika mimba ambayo huwa nyepesi na kutembea nayo, hata anapokuwa na uzito katika mimba hiyo na inamtaabisha, lakini wote wawili huwa wanamuomba Mola mtukufu, Mola wao wakisema, ewe Mola wetu, kama ukitupa mtoto mwema aliyekamili tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru. Basi Mola kuyasikia maombi yao hayo, malinganio yao hayo, akawapa mtoto mwema aliyekamili, lakini wanamfanyia washirika Mola wao Subhanahu wa Ta'ala pale yao yakishatimia na kile alichowapa, na wanamshirikisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ni Mola aliyetukuka, hana mshirika aliyesaidiana naye kwa lolote katika yale aliyowaruzuku viumbe wake. Ndugu Waislamu, ni lazima tujenge imani iliyo sahihi na nguvu kuwa viumbe ni dalili ya kuwepo muumba, na kuongezeka viumbe ni dalili ya kuendelea kwa muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kutanuka ulimwengu ni kwa ajili ya mwanadamu ili izidi imani yake na kuyakinia kuwepo kwa Mola wake kuwa yupweke katika kuwatawala na kuuendesha ulimwengu, naye ni wa milele na milele kuwepo kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuajalia kuongezeka kwa viumbe ili ije iwe ni kuijaa dunia, kudhikika kwa wale waliotangulia katika ardhi na ulimwengu huo. Yeye anapeleka sambamba baina ya kile vinavyozaliwa, ikiwa ni binadamu, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni kuongezeka kwa miti, yote yanakwenda sambamba na kutanuka kwa dunia. Ameyasema hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-samaa banaynaha biaidin wa inna lamusi'un wal-ardha farashnaha fa ni'mal mahidun.
Wa min kulli shay'in ja'alna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Na mbingu tumezifanya kwa kudra yetu, na hakika tumezitanua na kuzinyanyua bila ya nguzo mpaka zikawa zinajitegemea kama zilivyo, na ardhi tukaitandaza kwa ajili ya wakazi wake, basi ni neema kwa watu wake. Na kila kitu tumeumba dume na jike, yani viwili viwili, ili mpate kufahamu. Basi kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mwonyaji kama anavyosema, mimi ni mwonyaji kwenu, na dhahiri ni kwa yale ambayo nayatenda, msipate haki ya kunishirikisha, wala msimfanye mwingine kuwa aabudiwaye pamoja nami. Mimi kwenu ni mwonyaji niliyetoka kwake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anatuonya kwa haya anayotuambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndiye anayeyafanya, ndiye anayeutawala, ndiye anayeyasimamia yote yaliyo katika ulimwengu huu. Hakuna mwingine mwenye mamlaka hayo, wala hatujawahi kuona kama kuna ambaye anaweza kuyabadilisha yale anayoyatenda Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wake huu. Ni juu yetu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kwamba ametuumba kutoka katika nafsi moja na akawaumba wanawake wawe vitulizanisho vyetu, lakini pia iwe ndio sababu ya kuendeleza kizazi, kujaza ulimwengu wanawake na wanaume. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyafanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, na tuone kama Qur'ani tukufu ndiyo kimbilio letu katika yetu yote yale ambayo tunayategemea, na tusikae katika ushawishi wa kushawishiwa kwamba wingi wa watu utaifanya dunia iwe ndogo kwetu kuishi. Au wenyewe wana science wa falak wanaohusiana na mambo ya sayari tayari wamethibitisha katika tafiti zao mbalimbali namna ya ulimwengu unavyotanuka kila dakika, na tena kwa haraka mno, tena kwa wepesi unaolinganishwa na haraka za utembeaji wa mwanga, ambapo ni utanukaji mkubwa kuliko tegemeo la akili yoyote ile ya kibinadamu. Hakuna anayeweza kuyamudu hayo, kuyaona. Lakini wamefanya tafiti, wamejadiliana na hawakuweza kuuficha ukweli kwamba ardhi au dunia au ulimwengu unatanuka kwa kasi kubwa. Hakuna uwezo wa binadamu anayeweza kudiriki jambo hilo. La kushangaza binadamu baada ya tafiti kama hizo kwamba asitambue uwepo wa Mola wake mtukufu akaweza kumtukuza. Kazi yetu Waislamu tufahamu na tujue kuwa ndoa kwa kila aina ya kiumbe ni kubainisha haki ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Uwe ndio upeo wa kutafakari, uwe ndio upeo wa kutumia maarifa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kuna jambo bora nililolisema mimi na mitume wote waliokuwa kabla yangu isipokuwa kalima la ilaha illa Allah, hapana mola kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, ni wa kwake ufalme na yeye ndiye wa kushukuriwa, anahuisha, anafesha, naye juu ya kila jambo ni mweza. Haya ndiyo maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wote, na ndiyo kigezo chetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia njia ya kuhakiki hayo, na ni njia ya pekee ni ya ndoa kwetu sisi binadamu, na hayo yafanyika kwa wanyama kuweza kuingiliana wakaweza kuongezeka. Ni kwa njia hiyo pekee kuonekana kiumbe kipya kwa mwanadamu, wanyama, mimea, bila ya nguvu zozote za hiari ya mwanadamu au kiumbe huyo. Na ndiyo sifa ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapojitokeza. Kila binadamu anashuhudia mbele yake kuendelea kwa kizazi. Kwetu ni kuzingatia tu utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa roho zinaongezeka baada ya kushibisha hamu za mwili. Tuangalie hili ambalo Allah amelifanya, hatuwezi kutajirika nalo. Tunaongeza idadi ya viumbe, zinaongezeka idadi za roho baada ya kushibisha hamu za mwili. Hakuna ambaye hajui kinachotokea katika nafsi yake katika kushibisha hamu za mwili wake. Kwa mwenye moyo ulio salama na akili timamu, hana budi kupondoka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake na kwa ndio Bwana wa walimwengu, kuutambua utukufu wake na kumshukuru kwa neema zake. Lakini wapi wanayatambua hayo wanaomcha Mola mtukufu? Kwa kiasi cha maelezo yanayosomwa katika kitabu chetu Qur'an, na tukizingatia kwa uadilifu mzuri, bila ya kutanguliza wivu, bila ya kutanguliza choyo, bila ya kutanguliza ubinafsi na mengi yanayojitokeza kuizingatia ndoa, itafaa kujiuliza vipi yatatimia yale yote ya kuonyesha haki ya kuwepo Mola wetu, na tunatafuta kila sababu, kila kisingizio kupinga hao yasiendelee kuwepo, ikiwa ni kwa maana ya kampeni nyingi za kudhibiti uzazi, kupanga idadi maalum. Kazi na kampeni za kudhibiti uzazi zinapotezewa mali nyingi, wala watu hawaonekani na tija inayopatikana, wala madhara yake hayazuiliki katika kupoteza mali zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya lile ambalo analitaka, anamleta yule ambaye anamtaka na kumuondosha yule anayemtaka bila ya kuingiliwa na yoyote katika fikra, bila ya kuingiliwa katika yote katika mamlaka yake. Binadamu hana uwezo wala hana njia za kuweza kuyazuia yale anayoyaamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu ataendelea na hamu ya kuoa, kupata watoto kinyume na matakwa yao, kinyume na fikra zao. Hata hao washirikina wachache waendelee na ufisadi, waendelee kufanya wanaoyataka katika kampeni zao za kuzuia kizazi, lakini bado idadi ya watu itaendelea kuwepo. Ila tunachokusudia kusema ni kwamba Qur'an haikukaa nyuma, wala mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakukaa nyuma juu ya kutuhimiza Namna ya kufuata sera hii ya kuwapa nafasi watoto kuweza kunyonya kwa muda wa miaka 2 kwa wale wanaotaka kufanya hivyo. Kama tunavyosema, aya imesema liman arada an yutima radhaa, kwa wale watakaopenda kufanya hivyo, kutimiza jambo hilo. Ingawa amelihimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja awe na upenzi na upendo wa kufanya hivyo, pale aliposema ardhihi walau bimai ainaika, mnyonyeshe mtoto wako hata kama ni machozi yatokayo kwenye macho yako. Katika kauli ya kufikiliza kwa yale aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufananisha kunyonyeshwa machozi yanayotoka katika macho ya mama, basi kama hata maziwa yatakuwa ni machache, lakini mtoto aweze kufaidika na kile kinachotoka katika maziwa, katika matiti ya mama, ili kufaidika na mengi mengine, sio kwa afya tu, lakini kuweza kuonyesha upenzi wa yule mtoto na mama. Tusikubali kushawishiwa na yale yaliyokuwa ni ya husda, yale yanayofanywa na wale ambao hawaifahamu wala hawataki kusoma yale yanayozungumzwa katika Uislamu. Sisi tuangalie uwezekano wa kuweza kulifanya hilo kwa yule ambaye anaweza na anapenda kulifanya hilo, akihimizwa kwa kuona faida ya kizazi chake. Katika mtiririko wetu tunakusudia kuonyesha dhamira ya Uislamu ni ipi katika suala la kupanga kizazi, malengo yake ni yapi katika kulitekeleza na kulifuatilia na kuliendea jambo hili, ili isiende kinyume na imani zetu za kumdhania Allah uovu juu ya ushughulikiaji wa watoto. Mara nyingi kusudio la kizazi hutegemea mambo matatu. Kupanga kizazi katika sheria yetu ya Kiislamu hutegemea mambo matatu. Hutegemea njia ambayo ni ya kumwaga mbegu za kiume nje, maarufu tunaita azal. Na njia ya pili ni ile ya kuepukana na yule au kufanya tendo la ndoa ambao tunasema ni abstinence, ni kukaa mbali na yule mke. Ikiwa mtu yuko tayari watoto wake kuweza kunyonyeshwa kwa muda ambao umepangwa na sheria, basi atatafuta njia ambazo ziko salama, lakini isipotee imani yake kwamba yeye kuzaa wengi atashindwa kuamudu, atashindwa kuwaelea. Hilo halipo katika dhamira wala halipo katika utaratibu wa imani za Muislamu. Ndugu zangu katika Uislamu, nitaomba mufuatilie yale ambayo tutakuwa tunayazungumza katika vipindi vyetu mbalimbali juu ya suala la uzazi wa majira kwa maneno mafupi maarufu yanayotumika au katika masuala ya uzazi wa mpango.
Sisi tutayaeleza baada ya kufanya utafiti wa njia zinazotumika na madhara yanayopatikana kwa binadamu kwa madawa yanayotumiwa na wale wanaoeneza sera za uzazi wa mpango kwa njia za kisasa, risks of contraceptives. Tutazieleza njia hizo, athari zake, na tukimaliza kueleza athari zake ndio tutasema au ndio tutaweza kueleza zile njia za asili ambazo Uislamu umeziweka kwa ajili ya kutoa nafasi ya kumnyonyesha mtoto kwa ule muda wa miaka miwili. Makala hii au maelezo haya yana urefu wake, hatuwezi kuyaeleza kwa kipindi kimoja tu katika session zetu. Ni lazima tuende kwa utaratibu ambao utaweza kupelekea ufahamu kwa nini Uislamu unapinga njia za kisasa katika uzazi wa mpango. Hivyo nitawaombeni Waislamu wenzangu tuvifuatilie vipindi hivi katika sehemu mbalimbali ambazo tutakuwa tunavionyesha au tunavitokeza, ili mupate ufahamu wa kuweza kuona namna gani Uislamu umezungumza juu ya madhara ya utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango, risk of contraceptives, na Uislamu badala yake umeeleza nini katika njia za asili za kuweza kumpa nafasi mtoto katika yale ambayo itakuwa ni kwake ni fursa za kuweza kunyonya maziwa ya mama. Na tutaeleza umuhimu wa maziwa ya mama iweze kuwa ni hamasa kwa Waislamu wote kuweza kujitafutia njia muafaka za kuweza kutekeleza aya hiyo inayosema walwalidatu yurdi'na auladahunna, na wazazi wanawake wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa, kwa wale wanaopenda kuweza kutimisha muda wa kunyonyesha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe wepesi, afungue njia za ufahamu katika kile tunachokusudia, na akijalie khalisatan liwajhi alkarim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nategemea nikizungumza katika makala ya pili ya toleo nalolikusudia katika haya, tutazungumza madhara ya utumiaji wa njia za kupanga kizazi za kisasa, risk of contraceptives. Nategemea na kutumai tutakuwa pamoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.